Viongozi kutoka huko na jamii tofauti ambazo zimetoka katika eneo la Isiolo Kusini na Isiolo kwa ujumla hii leo zimekutana na kumuidhinisha Tubi Mohamed Tubi, kijana wa aliyekuwa mbunge wa Isiolo Kusini, kuwania wadhifa huo.
Mheshimiwa Mohamed Tubi ambaye anatoka katika clan ya Karayu, during last election aliweza kuunganisha jamii yetu ikawa ni kitu kimoja, ndio tukaweza kupata hiyo kiti. Na leo katika kifo yake pia ameweza kutuunganisha na tumeweza kuendorse kijana wake kama mrithi wake ya hiyo kiti. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, tunashukuru jamii ya Isiolo wote, wale wamesimama na sisi, wale wameomboleza na sisi, na wale wameturuhusu tuweze kuwaletea kijana na wakamchukua kwa mikono miwili. Tunashukuru sana kama jamii. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina ninaitwa Haji Muhammad Ali Mudale, mwenyekiti mdogo wa Borana Council of Elders na pia president wa Juma katika kaunti ya Isiolo. Mimi nataka kusema mambo machache. Huyu kijana baba yake marehemu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, tumetembea na yeye kwa muda mrefu, na leo mimi nina furaha kubwa sana kwa jamii ya Isiolo County ambaye walikubaliana kwa kauli moja kuweza kupitisha huyu kijana aweze kuchukua nafasi ya baba yake. Chairman ya Borana Council of Elders nimemtunukia aweze kutuongoza kwa njia ya haki na ya halali. Asante sana. Mungu akubariki.
Ile ambayo tunamtawaza kijana yetu awe mjumbe. Mimi naye namuombea Mwenyezi Mungu, najua kile kitu Mwenyezi Mungu ndio anaongoza. Tunamuombea Mwenyezi Mungu atuongoze kama kiongozi amechaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Wanati ani chairman Council of Elders Garbatula Division chairman. Bas aramwani ani arme tuufi karaa waaqati armitu waan karaa. Wanni akkana rabbii kiyya kadhadhaa akka beektaa surree nu mucaa kan gubbaa arra keenya. Surree beektaa dabarsa Booranaa. Kanami surree kaakawari Isiolo itti walii galee, jaarsi Booranaa itti walii galee, dhalaan itti walii galee, gonnu itti walii galee. Namni adu kee qubatu, kan Isiolo kee qubatu kaa beektaa jaaba Booran jiru itti walii gal, saakuyyicha gabartichi itti walii galti.
Mi kwa majina naitwa Fani Mohamed na mimi ni mama mdogo ya Tubi Bidhu. Leo ninawashukuru sana kabila ya Borana na Sakuye. Kabila ya Borana tena hasa Karayu, ambaye vile mumeleta decision mara moja na vile mumeendorse kijana yangu. Na kijana yangu venye nyinyi mutasema ndiye atafuata. Legacy la babake amewacha atafuata. Kenya amewacha babake atakuwa akiendesha. Sisi pia ni marera zake, sisi pia ni mama yake. Lazima sisi pia tufuatilie nyayo yake, tujue asikosee kabila, asikosee Garba South. Mimi kwa jina kijana yangu ni Tubi, namwombea Mwenyezi Mungu na Mungu atamlinda. Mimi nafanya tu app sana inshallah.
Na hii kazi leo imefanywa Karayu, Makarayu naye nawashukuru sana, wamefanya kitu ya maana kushika Mohamed Tubi kijana yake, wakamaliza maneno haraka, na nimefurahi sana. Na sisi wote wa Isiolo County na Isiolo mzima tumemshukuru serikali kila mahali, watu wote wamesema kijana Mohamed Tubi anatosha. Na sisi mandugu tushikane, tupendane, sisi ni kitu moja. Leo ile kifo imetupata, nimesikia mbaya sana, lakini tukikuwa kijana yangu Tubi, mimi ni anti yake, Rahma ni dada yangu, is my cousin. Na leo nimefurahi sana kutushikieni nyinyi wazee mkono. Asantini, ninawapenda Jarfana wote ninawapenda.
Viongozi wengi wameshabikia umoja wa jamii ya Borana ambayo imeonekana kugawanyika siku za hapo awali.
Unaona? Kwa hivyo leo ni siku moja ajabu.
Na hata Waborana ni ajabu. Waborana najulikana kwa division rule, divide and rule, lakini leo ajabu sana. Kwa hivyo hata mimi narudisha shukrani kwa sababu hii yote, hii unity, hii yote inatoka kwa Mungu. Hii amri yote inatoka kwa Mungu. Mohamed kuondoka, amri ya Mungu. Mohamed kupata bunge tena ni amri ya Mungu. Kuleta hii salama yote, furaha yote ni amri ya Mungu. Nashukuru kwa Mungu mmoja.
Jarfana Moku akisisitiza kuwa atamuunga mkono na kueleza kuwa atampa mawaidha pamoja na wazee wengine ili kumuongoza.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Charfanda Guyo Moko, nilikuwa mjumbe hapa, waziri msaidizi. Leo Mwenyezi Mungu ametuleta katika hii kikao tangu juzi, jana hadi leo. Kwanza nachukua nafasi hii pia kushukuru watu wa Isiolo kwa jumla kwa vile wametutendea, wametendea familia ya marehemu Mheshimiwa Mohamed Tubi. Tunasema asante na asante kubwa haina kipimo. Fursa hii pia nachukua kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameturahisisha hii kikao tangu juzi. Nachukua fursa hii kusema congratulations kwa kijana Tubi Mohamed Tubi. Wazee wametaja kwamba tumguide yeye, tumpatie mafunzo. Nina hakika kijana ya Simba ni Simba, anahitaji guidance kidogo sana, na hiyo tunahakikisha tutafanya inshallah. Kwa niaba ya jamii ya Karayu ambaye marehemu Mohamed Tubi anatoka, ambaye jamii ambaye leo tunatawaza kijana yake, na jamii ambaye sisi ndio tumeomba jamii wa Isiolo watuchukulie kijana. Mara pili nasema asante, tutakuwa pamoja hadi hii safari hii inshallah, Mungu akikubali, hii kijana tutamapisha kwa muda wa wiki mbili inshallah. Vile dalili iko, vile wananchi wa Isiolo iko, vile Mwenyezi Mungu amependa, hii vijana tutampeleka bunge kwa muda ya wiki mbili inshallah. Baada ya hapa tutakaa na wazee jamii yote vile tumeketi leo hapa, tutaenda Isiolo South tuongeleshe jamii wa Isiolo South ili wako wengi hapa hata saa hii, ili message yetu tumesema leo hapa iwafikie. Mimi naweka kofia Tubi Mohamed Tubi awe mzee wa jamii hii ya yote Isiolo, awe mjumbe wa Isiolo Kusini, awe mjumbe katika National Assembly ya Kenya mzima, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.
Tubi Mohamed Tubi alikuwa na haya ya kusema.
Nachukua hii jukumu kushukuru wana Isiolo, wana Isiolo South na jamii yangu ya Borana kwa kusimama na mimi katika hii hali ngumu tuliyo ndani. Vile vile jukumu ninayowekewa juu, nina imani ninaweza. Vile babangu aliweza, pia mimi nitaweza. Hatutatishika na nina imani yote tutakamilisha insha Allah. Miaka 36 ambayo ni 36, na pia miaka yangu inaweza na inatosha. Upande wa Isiolo South, vile tulikuwa tunatembea na mzee moja kwa moja, nyi wote mnajua, tulikuwa kwa gari, tulikuwa tukipiga kazi, na pengine wengi hawajui mambo mingi tulikuwa tunaongelea kwa bedroom ya kwamba venye watu wetu wataweza songa mbele, kwa sababu pale ni constituency ya jamii ya Borana. Hivyo hivyo yoyote mzee alikuwa anafanya, ikiwa ni masomo, ikiwa ni security, ikiwa ni mambo ya ardhi, ikiwa ni mambo ya jamii, tutaendelea kusonga mbele ili jamii yetu iweze kufika pahali tunaridhika sisi kama viongozi. Kwa hayo machache, nawashukuru sana na karibuni sana.